Karibu sana, karibu sana. Ah, sema umependeza bwana.
Eh.
Ai, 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 nguo gani? Hebu. Ah, we. Ah, imekupendeza bwana.
Wewe naye wewe.
Haki ya Mungu tena. Imekupendeza. Basi hapa ndo ndani kwangu hapa.
Mm.
Kama unavyoona hiki kitanda hiki. Hiki ndo kitanda changu. Kipo hapa mbao kabisa yenyewe hii mninga. Nipo sema kabati mi bado sijanunua. Kwa hapa nipo na mabegi hapa na kikochi hiki. Hiki kuna mwanangu mmoja alikuwa chuo.
Mm.
Alikuwa chuo kuitwa Sancho. Kwa kasoma soma kipindi anamaliza yesi anakaa Arusha.
Eh.
Kipindi anamaliza maliza ndo akaniachia hivi hapa, nilimpa hela kadhaa tu, hela ndogo ambapo chini na hii. Sema japokuwa ndo maana unaona used used. Vipicha picha mbao hivi umeona?
Mm.
Hii jamaa mmoja yupo Tabata hivi. Picha mbao Tabata. Anaitwa Tony. Yeye ndo katengeneza.
Ah, ametengeneza vizuri kweli.
Ah, mkali huyo. Huyo ana yupo Tabata kule. Segerea hapo. Huyo ukimcheki hata Instagram ukiandika picha mbao Tabata.
Eh.
Aha. Unaenda pale unatengenezewa picha zako safi, anafanya hadi delivery. Huyu ndo kanipigia picha hii, picha ile pale.
Eh. Ah.
Huyu rafiki yangu. Huyu rafiki yangu mmoja hivi.
Ah.
Wa karibu kabisa.
Ah.
Hapa nina kitivi changu hapa kidogodogo nini. Kwa muda mwingi huwaga natulia hapa. Nacheki movie nini.
Mm.
Unajua zi. Wewe bado unakaa Sinza?
Eh.
Ah, hujahama kule.
Ah, toka kipindi kile sijatoka, nipo kule kule.
Aise, kule sasa si wanakaa watu waliojipata jipata sana kule.
Mm. Amna mtu yoyote kule anakaa, ni maamuzi tunajua.
Ah.
Eh, unakaa.
Basi mimi mwenzio nishakalili kwamba ukiona kaa Sinza wapi huko kidogo uwe.
Amna.
Ah, kumbe hadi watu kama sisi tunaweza tukakaa.
Unakaa ni maamuzi tu, ukijipangilia maisha yako vizuri. Ah.
Unakaa vizuri.
Eh.
Ila vipi kuhusu vyumba vya usoso kusema labda eti bei sana maana sikia.
Sio sana, ila chumba cha bei ya chini sana kinaanzia kuanzia 70,000 kwa mwezi. Mm.
70,000.
Eh, hicho cha kawaida tu yani.
Aise? 70,000 kwa Buza unapata chumba na sebule au apartment. Hiyo.
Ndio maana hutaki kuhama wewe.
Ah, mimi nishapazoea huku tena kumekuwa kama nyumbani. Nihame nielekee wapi?
Ukifikiria 70,000 hiyo si chumba na sebule kabisa kama hivyo umepanga.
Sitaki kabisa mambo mengi. Ndio hivyo tunakaa huku.
Ila naona umejipanga kweli.
Ah, kujipanga kawaida tu.
Vipi, naweza kukaa?
Ah, sasa hapa mimi nilikuwa nataka nikuonyeshe onyeshe mazingira kama ulivyosema.
Eh.
Then nikusindikize hapo uchukue usafiri.
Ha? Sijakuelewa.
Ah, yaani nasema hapa mimi si nishakuonyesha onyesha mazingira hapa na ushaniona.
Eh. Mhm.
Basi nikusindikize hapo ukachukua usafiri hapo. Tutaonana tena siku nyingine.
Kwa hiyo yaani mimi nimetoka Sinza huko mpaka huku Buza huku nije kuona chumba tu.
Ah, sisi ndo ulivyosema, unasema nataka nije nikuone niangalie na mazingira ya huko.
Kwa hiyo nilivyokuambia nataka nije nikuone, yani kwa maneno, yani hata kukaa hujanikaribisha hata nikae sehemu yoyote yani.
Ah, kaa, kaa. Kaa.
Kwa hiyo mpaka mimi nikwambie yani unikae.
Ah, kaa tu, unakaa tu. Kaa kwa hapa. Kaa, wewe usiogope yani. Kaa tu hapa. Ah, unaweza ukasema mtu kaja labda hapa na ana roho mbaya sijui na nini, sijui ni na nini, kaa. Mimi sina nanili. Basi ndo hivyo. Basi ndo hivyo. Hapa sasa cha kufanya, nafikiri ushakaa, na ukikaa hapa mazingira mengine unakuwa unayaona vizuri. Umeona?
Mm.
Sasa hapo ndo tungeinuka tukaenda sasa nikusindikize. Sababu si unajua tena muda utoshi.
Je, wewe unanitania? Yaani nimetoka Sinza huko nakuja hapa unakuja. Mbona kama unaita masiara eh?
Masiala nini Emi? Masiala
Mimi nimekuja kukuona wewe. Yaani nije tu niondoke hivi hivi sijafanya kitu chochote.
Sasa kama kuniona si ushaniona au unataka unionaje? Mimi si hivi ushaniona. Na umesema kabisa nataka nije nikuone, niangalie na mazingira ya kwako hapo nini. Ah, mazingira haya hapa mimi ushaniona. Unataka nini kingine? Mimi kusindikize na mimi niondoke. Au
Hivyo unielewe ninachokitaka mimi kwako au? Wewe mtu mzima jiongeze basi.
sasa ndio.
Mtu anatoka kokote anakuja hapa, eh?
Sasa
Anakuja geto. Wewe unashindwa kujielewa kwa kweli je?
ila Emi, mimi nijiongeze mara ngapi? Sema wewe umesema unakuja kuniona na unataka uone mazingira ya kwangu yalivyo. Kujiongeza kwangu nimekuja nimeanza kukupa utambulisho, nimetambulisha kitanda hiki. Bei hadi sehemu nilonunulia. Ah, nimekuja nimekutambulisha makocha kwamba yalikuwa ya mwanangu Sancho, aliniuzia kwa bei cheki kipindi yeye kamaliza chuo. Sijakwambia hivyo makocha. Ah, nimekuja nimekwambia habari za picha mbao. Huyu jamaa picha mbao yupo Tabata, ukiingia hadi Instagram wapi unamkuta picha mbao Tabata, anakutengenezea picha anakuletea.
Mbona unakuwa na masiala jamani?
TV changu hiki hapa kidogodogo hapa nina kisabufu. Ah, unataka utambulisho gani mwingine? Umesema oh, mimi sijakaa, nimekuruhusu ukae, umekaa kidogo basi sawa tuondoke. Mimi kosa langu hapo liko wapi?
Wewe hujui mimi ninachokitaka, yaani nitoke kokote nije kuangalia tu chumba. Kwangu kwenyewe huku kuna vyumba kibao, mimi mwenyewe na chumba na kila kitu ndani. Nimeacha vitu huko.
Kipi sasa, mbona usemi? Ah, mimi sipendi kweli mtu anakuwa analeta mambo ya ajabu ajabu.
Kwani wewe unashindwa kujiongeza je jamani? Mimi niondoke hivi hivi yani mimi yani hatujafanya hata chochote yani.
Kipi unachotaka wewe kufanya? Ah, hujakaa? Ah, hujaniona? Kipi? Ah, wewe sema mwenyewe unataka kipi? Kipi unachotaka kufanya?
Kwani wewe uelewi je jamani, wewe ni mtu mzima?
Yaani unakuwa unaletea mimi mambo ya ajabu ajabu kweli rafiki yangu.
Eh?
Hasa wewe mtu unataka mtu ujiongeze mara ngapi? Ah, hemu wewe piga window akili yako.
Kwa hiyo mimi nimekuja kutalii kwenye chumba chako hapa, mimi nimekuja kutalii. Mimi nimekuja kwa sababu yako wewe, mimi sija kutalii huko.
Yaani ujue wewe unanichanganya kweli tena yeye. Kila nikipiga window akili yangu naona nachanganyikiwa. Nachanganyikiwa. Kwa hiyo sasa hapa sema wewe unataka ufanye nini hapa? Ndani kwangu.
Wewe uelewi mimi kilichonileta hapa?
Ngoja kwanza. Yaani paka watu wananipigia. Una nani? Atulie kwanza bwana. Ana muhimu.
Hizo simu zako kwanza weka pembeni kwanza.
Ah, ehe. Tuondoke.
Twende wapi?
Au twende wapi vipi? Wewe si unaona simu zinavyoingia hivi? Mimi inabidi sasa hivi ni
Mimi siwezi kuondoka bila kufanya chochote, yani mpaka nani, yani ndo niondoke.
sasa ufanyaje jamani? Wewe umesema unataka kuja kuniona, ushaniona. Haya, ushaona na chumba, ulisema unataka kuona mazingira, ushaona, unataka tena ufanye nini? Mbona kuona tu vitu nusu nusu? Basi ungenipanga kule kule unavokuja bwana, mimi nataka kukuona, nataka nione chumba, labda nataka nipige push up au nataka ufanye kitu chochote, mimi sinajua. Ah, wewe hapa unataka uone nini? Kama huku nje kote nimekuzurulisha huku umeona mazingira yote. Ah, hapa wewe unataka uone nini?
Ila jamani, watu wengine ni wagumu kuelewa. Wewe mbona unakuwa
Nieleweshe, mimi nakusikiliza wewe unachotaka, hem nieleweshe. Nieleweshe sasa.
mimi nimekwambia nataka, uelewi ninachokitaka?
Eh. Niwe. Ah, unataka nini? Wewe unataka nini? Maji ya baridi yapo, ukitaka mimi naenda kukuletea. Kama msosi sasa msosi hapa itabidi usubiri kali sali moja. Umeona? Ila na hiyo haitowezekana.
Hivi upo serious kweli?
Serious wa
Kitu ninachokiongelea hapa yani wewe uelewi chochote. Ninachokiongelea wewe uelewi.
kuongelea nini sasa? Si ndio unieleweshe? Ah, kwani wewe umesemaje wakati unakuja?
Mimi nimekuja kukuona wewe.
Eh.
Sio nakuja hapo unaanza kunionyesha vyombo vyako, unanipigia hesabu sijui kapeti, sijui mara nini TV, sijui nini.
Eh.
Mimi sija kuona TV wala sija kuona picha za ukutani hapa. Mimi nimekuja kukuona wewe. Alafu unaanza kunipigia.
Si
Sio hivyo unavyomaanisha wewe sasa.
sasa vipi jamani, mbona nataka kuchanganyana? Sasa vipi unavyomaanisha wewe vipi? Kama kumuona mtu si hivi ushaniona au wewe unataka uone nini? Hivi si ushaniona mimi jamani? Wewe unataka uone nini? Ah, yeye mimi bwana, acha mambo ya kitoto. Mimi haya mambo ya kitoto ndio huwaga nayakataa hivi hivi.
Mimi na wewe nani mtoto?
We mtoto sasa, mbona unakuwa unaongea vitu hata vieleweki?
Sasa sikiliza, endelea kubaki na ujinga wako huo huo.
Mazima.
Kama hapo tunaondoka sawa, kwa sababu wewe si umesema unakuja tu kuniona. Wewe niona.
God have mercy upon us.